Mimi nimejiandaa vizuri, maanake mimi nipo Tanzania na nitahesabiwa. Maanake mimi pia hapa Tanzania na invest na mimi naishi pia, familia yangu wako hapa, watoto wanasoma hapa. Ni vile tu mimi nasafiri sana, watu wanadhani mimi naishi nje, lakini mimi naishi hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam, huko Oysterbay, lakini ninasafiri sana maanake mimi ni mtumishi wa dunia mzima, kwa hiyo mara nyingi sipo. Kwa hiyo mimi ninafurahi tukihesabiwa sisi wote, na niwajenge watu wote na niwaambie ni muhimu wakae nyumbani waweze kuhesabiwa ili nchi iweze kujua watu ni wangapi. Kwa hiyo hata kukiwa na tatizo wanajua waheshimiwa na wakubwa, wakuu wa nchi waliowekwa na Mungu, kama wakiwa na mamlaka waweze kujua wanadili na wananchi, watoto ni wangapi, wababa ni wangapi, wamama ni wangapi. Kwa hiyo nisisitize, ni muhimu kila mtu akae nyumbani. Kwa hiyo mimi hapa by Jumanne nitakuwa nyumbani, nasubiri nihesabiwe na siondoki kabisa, na nimewaambia na kanisa nzima wasiondoke mpaka tuhesabiwe. Kwa hiyo najisikia vizuri. Nchi ya Tanzania ni nchi imekubali uongozi wa wanawake. Kwa hiyo na mimi kwenye kanisa, yani nikiwa namtangulizia Mungu, nawajenga sana wanawake. Nataka wanawake wasimame kwenye nafasi yao pasipokuwa na uoga, pasipo kufungwa na dini au kufungwa na traditions au maadili fulani. Tupo free kusimama na nguvu ambazo Mungu ametupa. Kwa hiyo wanawake wote nawakaribisha, ila wababa, vijana, karibuni sana. Nyinyi wote mtapata kitu. Mfike pale Dodoma Hotel, kiingilio ni bure na ni kuanzia saa 6 hadi saa 12. Njoo, nina zawadi kwa maisha yako na ni zawadi kwako wewe. Nina kitu cha kukupa, lakini kikubwa ni neno litakalo kufungua.